Naanza inshallah. Alhamdulillah. Alhamdulillah شرح صدور المؤمنين فانقادوا لطاعته وحبب إليهم الإيمان وزينه في قلوبهم فلم يجدوا حرجا في الاحتكام إلى شريعته. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، naendelea na tafsiri ya Surat Yasin, na jana tulisimama katika aya ya 77. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfa fa idha huwa khasimun mubin. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. آية 77 78. أولم يرى الإنسان أن خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. أولم يرى الإنسان، إنسان yoyote kwa alif lam, al-insan amma yashmil kulla insan, atizame kila binadamu. Hii ni challenge Mwenyezi Mungu anawapa binadamu yote, akiwa mu'min akiwa si mu'min. Awalam yara al-insanu anna, ya kwamba sisi khalaqnahu, tumemuumba, min, kutokana na nutfa, kutokana nutfa, tone tu, nutfa tone. Wanaposema kwamba mfereji unatoa drop ndogo ndogo, tete, qatra qatra, tantuf qatrat, ile natf bimaana nini? Kutoka kwa tone tone ndogo ndogo. Kwa hivyo imetumika neno hili katika masala nutfa. Nutfa kitu gani nutfa? Halafu fa idha huwa khasim mubin, akawa ndio mwenye kufanya uhasama mkubwa, mgomvi mkubwa. Halafu mubin alikuwa anabainika wazi wazi kabisa, au mubin katika uhasama wake anaweza kubainisha yale anayotaka kusema, kinyume cha viumbe vingine hawezi. Ukiwa na mbwa unamfuga na mbwa anaumwa na tumbo, hawezi kusema kama tumbo ukampata, lakini binadamu anaweza kujieleza kwa kile anachotaka kwa ufasaha, tena mubin, kwa uhasama uliokuwa hali ya juu kabisa. Basi uhasama na nani? Uhasama na binadamu mwenziwe, naam, bali uhasama uliokuwa na Mwenyezi Mungu anapokaa akapiga mfano, wa dharaba lana mathalan wa nasiya khalqa, akatupigia mfano wa nasiya khalqahu, na amesahau kamna gani aliumbwa, maumbile yake vipi, kasahau khalqahu, kuumbwa kwake kasahau. Qala man yuhyi al'idhama, nani mwenye kuhuisha mafupa, wa hiya ramim. Tusichukue aya mbili kwa pamoja, lakini darsa itakuwa refu, hatuweza kumaliza leo, tutaikata tu lazima. Awalam yara, awalam yara, awalam yara, hajaona kwa nafi, sigha nafi inaleta maana uzito zaidi kwamba nini, atizame kabla hajasema lake la kutaka kufanya uhasama na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anashindana kwa Mwenyezi Mungu mwenye uwezo wa kila kitu. Awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfa. Nutfa tone tu. Nutfa ni kitu gani? Nutfa.
Ni tone ndogo la manii. Na tunaposema katika sura al-Qiyama tunasema nini? Ayahsabu al-insanu an yutraka suda, anafikiri ataachiwa tu hivyo afanye anavyotaka. Alam yakun nutfatan min maniyin yumna. Kwa hivyo tumepata maana zaidi ya nutfa kwamba nini? Nutfa yenyewe inatokana na manii. Ikiwa manii kwa kizungu tunasema semen, ikiwa manii ndani yake mna microbes ndani ndogo ndogo, vinyama, hayawanu manawi anaitwa kwa Kiarabu, ambao kwa kizungu wanasema nini? Ni sperms. Sperms kwa ufupi, kwa sababu jina lake kwa urefu, sperm moja, yule kidudu chenye mkia kinakwenda kutaka kuungana na katika mayai ya mwanamke, ikafanya nini? Ikapatikana germination, ikhtisab, na kupatikana zygote baadaye na kuwa mtoto baadaye. Hiyo inaitwa spermatozoon. Spermatozoon ni moja na wengi spermatozoa. Kwa ufupi, yala sperm. Kwa hivyo sperm ni nutfa yenyewe, na inatoka katika nini? Ndani ya nini? Ndani ya manii. Kwa hivyo minute quantity, idadi ndogo kabisa of semen, ya sehemu ya nini, ya manii yenyewe, au unasema semen drop, ndio hiyo inaitwa sperm. Na huyu hayawan manawi kama katika kila mililita, unaona lita moja ile ya maji chupa, ukigawa sehemu 1000 na sehemu ndogo ile mililita moja, basi mna ndani yake kwa pungua pungua si chini ya milioni 15 wadudu hao. Tabana wachunguzi wametazama kwamba lazima ili manii haya yawe yanaweza kushika mimba, lazima yafike zaidi ya kuanzia milioni 40 kwenda milioni 300 katika kila mililita, ndio iweze kuwa na nguvu za kuweza kukutana mmoja katika hao, kukutana na mayai ya mwanamke kule, akaweza kufanya kuwa mtoto baadaye. Na Mwenyezi Mungu ameleta nini? Ameleta kauli, ameumba min ma'in mahin, ma'in mahin. Ile ejaculate moja sijui inaweza kuwa zaidi, si mililita moja, lakini mililita nyingi. Kwa hivyo mkupuo mmoja ule unaweza kufika zaidi ya kuanzia milioni 200 sperms hawa, au 300 au 400 mpaka kufika hata 900. Kila moja na nini na idadi ya nini ya maji yake inavyobeba hawa sperms hawa wangapi katika maji yake. Na wote hawa wakikaa wakizunguka wakizunguka wanashindana mbio, nani atakayeruhusiwa kuingia mmoja tu akatekeleze qadar Allah ili aweze kuja akawa mtoto baadaye. Nutfa you na Mwenyezi Mungu kampeleka kwenye wadharaba lana mathalan wa nasiya khalqa, ametupigia sisi mfano, amejisahau kwa vipi alipoumbwa. Akasema qala man yuhyi al'idhama, kaona idhama lile fupa lilokuwa gumu, wa hiya ramim, imeshageuka kwa mchanga, lisha nini, lishavurugika vurugika, lishaozeana. Ramim. Akakamata mchanga lile fupa akawa analivuruga vuruga hivi katika hewa, anarusha mchanga wake, vumbi lake, ishakuwa nutfa. Idham hiya ramim. Atazumu ya Muhammad, unajidai ya Muhammad kwamba nini? Kwamba yuko anayeweza kurejesha tena binadamu baada kishakuwa kishaozeana kishabakia hivi. Lakini tuache hapa, tuanzie tu katika hiyo aya mwanzo kwanza. Awalam yara insanu anna khalaqnahu min nutfa, tumemuumba kutokana na nutfa, sperm. Hii sperm inapokuja kwa ajili ya kufanya mtoto, taban hawa mamilioni walipokuja wakaja akaruhusiwa mmoja tu, kinyama kimoja, kilibakia yote vikaharibika, vikafilia mbali, vikasafika kwa njia ya ikawa damu ya hedhi yani pamoja na damu ya mwanamke. Almuhim ni kwamba hichi kijinutfa hichi ndio kinakuja kikafanya binadamu mzima mpaka akawa mbele yako akasimama akaweza kuhasimiana na Mwenyezi Mungu kwa kusema kwamba hawezi kufanya jambo hili. Vipi anaweza sio binadamu huyu?
Amejisahau kwamba nutfa, maji dhaifu yaliokuwa ndani kabisa katika kiwiliwili yakatoka kwa mchupo maa dafiq, maji yaliokuwa na udhalilifu wa kila aina, usokuwa na uhai yaliokuwa na uhai binadamu baadaye. Maji yale vipi yameweza kufanya adhamu katika mwili? Mafupa yalikuwa na nguvu kwa mgongo na mafupa mengineyo ya miguu na mikono, na mafupa yaliokuwa malaini, mafupa nini ya pua na kipaji na mafupa ya masikio mengine tofauti. Kuna mafupa yalikuwa laini kidogo na yalikuwa madhubuti, uti wa mgongo na miguu yake, au sio, na mapaja, mafupa na atizame, alafu na adhalati zake, mishipa yake ambayo nusu laini na nusu ngumu. Atizame cartilage, atizame mishipa, asabi, hisia, nerves. Atizame namna gani alivyokuwa na damu, kima cha damu alichokuwa nacho mwilini. Atizame ubongo wake. Na ajabu kuliko yote haya, binadamu akishakuwa akawa mtu mzima, ile ile nutfa ile amemfanya mtu mwenye akili ambayo yenye kuweza kufahamu, mwenye ulimi unaweza ukasema maneno yote akusema kama huyo alivyosema akashika ufupa na ulimi unaweza kuonja, mwenye jicho lenye kuona mbali, inapopiga jicho kishaona kila kitu. Jinsi ilivyokuwa jicho lina spidi ya kuona mambo, hakuna kwamba ngoja kwanza weke focus inajifocus wenyewe chocho. Fulani kapita leo wapi kwa wapi? Kapita sekunde leo, sehemu ya sekunde papo kishaondoka. Subhanallah, jicho likipiga pahala na kwa halina pazia. Tazama nguvu za jicho. Atizame binadamu hata vidole vyake anavyogusa, akahisi kwamba hiki chepesi, hichi kizito, hiki moto, hiki kibaridi, au sio, kilaini, hichi kigumu. Anamil, vidole vyake banana. Subhanallah, muumba katika hali ya juu kabisa. Atizame binadamu ukakamavu wake, atizame ihsasi yake. Yote haya katika nutfa. Naam, khalaqnahu min nutfa, tena ma'in mahin, ma'in dafiq, inamfikisha mpaka ujabari wake na ujabaruti wake na jeuri zake mpaka fika hivyo. Naam, huyu binadamu alikuwa mafupa laini, hapana, mafupa alikuwa magumu kama meno, alikuwa na nywele nyingine zinaota kama nywele za ndevu na nywele za kichwani, na nyingine hazioti zikawa kama nywele za mkono, za mkononi na nywele za na nyusi. Ajitazame nafsi yake namna gani mwili uliojaa lahm, nyama. Mwili wake ndani yake mnahifadhi mambo mengi, mna moyo, mna mishipa. Atizame makucha namna gani yanavyokuwa. Makucha yale akiyakata haumii, lakini anapojiumiza anaumia, anapiga kelele. Subhanallah. Tazama Mwenyezi Mungu rehema zake juu ya binadamu. Atizame vidole vyake namna gani vilivyogawika na mafundo. Kipungua kimoja problem, ikizidi kimoja problem. Kila kidole kina sifa yake na kazi yake. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Tukaambiwa tusome kwa vidole tu ili uone neema ya vidole, namna gani unavyokunja, namna kukamata vitu, namna gani. Na kama binadamu anafanya vyuma kama kwamba ni binadamu, vinafanya kazi za binadamu, anafanya kama picha ya binadamu, lakini vyuma tu vinafanya kazi. Wanahitaji robot. Hebu tazama harakati za robot na harakati za binadamu. Subhanallah. Namna gani alivyoumba binadamu. Ajitazame nafsi yake, ajitazame namna gani mafupa na mapafu yake, ini lake, machango yake, subhanallah, mabofu yake, bofu la hii la kubeba uchafu akatoa, bali anakula kwa tundu moja, anatoa kwa tundu mbili. Hebu tazama neema hiyo, subhanallah. Binadamu, kullu dhalika min alaqa, yani fakhalaqa fasawa, akaumba akamtengeneza vyote hivi binadamu atengenezwa. Subhanallah.
Ihsasi zake binadamu namna gani anavyokaa kafikiri, mashairi yalikuwa ndani ya mwili wake, ndani ya kiwiliwili chake, mapenzi, kuchukia, kubughudhu, hiqd, hasad, kuwa na hope na tamaa, furaha, huzuni, kilio, kuamka, kulala, subhana, shujaa, uoga, yatoka wapi yote haya? Kwa binadamu huyo mmoja yote. Subhana, Mwenyezi Mungu tazama alivyomuumbia memory, kichwa chake kinaweza kubeba sijui GB ngapi wallahi, memory toka utotoni, toka anapoanza kufahamu mpaka siku anakufa, na yeye anajaza katika memory yake tetra nini wanaita hizi MB ngapi zako au GB ngapi, gigabytes ngapi au terabytes hiyo ndo ngapi? Hakuna kompyuta zinaweza kubeba memory aliyokuwa nayo kichwa cha binadamu mmoja. Haya yote haya Mwenyezi Mungu ameumba binadamu huyu. Subhanallah. Hebu niambie, pale wakati fakhalaqa fasawa faja'ala minhu zawjaini adh-dhakara wal untha, kajalia wewe mwanamume na mwanamke, zinapokutana tu min nutfatin idha tumna, inapotoka tu ikaingia pale pale, zina determine character, huyo wa mwanamume, huyo wa mwanamke. Tena mwanamume wenyewe ana viungo vya kiume, mwanamke na viungo vya kike. Huyu anaota kifua kinapanuka, huyu hakipanuki kutoka kwenda nje anakusudia. Huyu anakuwa subhana, anaota ndevu, huyu haoti ndevu. Subhanallah, kila mmoja na karakta yake, takhasus katika maumbi, katika kuumbwa binadamu, na yote yatazame haya. Subhanallah, huyu ana viungo vya kiume na viungo vya kike. Haya yote haya, awala al-insan anna khalaqnahu min nutfa fa idha huwa khasim, anafanya uhasama mkubwa kwa kukataa yale yanayoambiwa na Mwenyezi Mungu, kwa kukataa na kupinga yale yanayofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaliyokuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khasimun mubin, ugomvi wa dhahir kabisa. Wa dharaba lana mathalan wa nasiya khalqa, akatupigia mfano na huku amesahau namna gani aliyoumbwa. Qala, amesema man yuhyi al-'idhama wa hiya ramim. Ala, hebu jizame nafsi yako alafu sema nani atakaweza kufu hilo fupa ndio umeliona. Man yuhyi al-'idhama, ataweza kuhuisha fupa lishokisha kuoza? Tena amesema sana man yuhyi al-'idhama wa hiya ramim. Akasema katika sehemu nyingine ya Qur'ani, sura Al-Jathia, waqalu ma hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya, wakasema haya maisha yetu ya duniani si chochote, namutu wa nahya, huwa alqasd nahya wa namut. Lakini katika sigha albalagha binadamu tunakufa tukinini, tukihuyika basi, yani wengine wanakufa wengine wanahuyika, na ukisha kuja duniani uko hai, mwisho utakufa tu, na baada hapo ndio umekwisha tena. Wama yuhlikuna illa dahr, hakuna chenye kutuhilikisha na kutuangamiza na kutuondoa duniani isipokuwa muda, it's a matter of time basi, wakati tu basi, ila dahr. Ikifika wakati wake mtu anakufa khalas, ama kufufuliwa na hayaingia akilini abadan. Hivi ndio wanaosema katika sura Al-Jathia ya aya 24, waqalu ma hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wama yuhlikuna illa dahr, hakuna maisha isipokuwa hayo. Takdhib bilba'th, kukanusha kufufuliwa. Wakasema pia wakanu yaquluna aidha mitna wa kunna turaban wa idhaman aina lamab'uthun, katika sura Al-Waqi'a, baada ya kushakufa na tushakuwa mchanga, hivyo kweli tutafufuliwa? Au abauna alawwalun, au baba zetu pia waliokufa zamani karne na karne zilizopita, nao pia tutafufuliwa? Qul, sema Muhammad, waambie, innal awwalina wal akhirina, hawa mwanzo toka kwa siku ya Adam mpaka hawa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na watu kwa kuja baadaye mpaka siku ya Kiyama saa, al-awwalina wal akhirina lamajmuuna, si watafufuliwa tu na watakusanywa, ila miqati yawmin ma'lum. Miqat pahala, miqati makani wa miqati zamani, wakati ma'lum, ila miqati yawmin ma'lum, siku ma'lum, kwa pahala na siku ma'lum. Na alosema vile au abauna alawwalun, tutafufuliwa sisi na baba zetu wa mwanzo.
Qul innal awwalina wal akhirin, nyote kwa pamoja. Qul innal awwalina wal akhirina lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum. Thumma innakum ayuha dhalluna almukaththibun, enyi mlopotea, nyinyi mlokadhibisha na kukanusha. Thumma ayuha dhallun, innakum ayuha dhalluna almukaththibun laakiluna min shajarin min zaqum, mtafufuliwa, mtatiwa motoni na mtakula katika mti wa mzakum. Famaliuna minha albutun, mjaze matumbo yenu. Fasharibuna alayhi min alhamim, na mtakuna maji ya moto juu yake. Fasharibuna shurba alhim, mtakunywa kinywaji gani basi? Maji ya moto na yanaumiza, yanababua, yanakatakata mwili ndani, lakini shurba alhim. Walhim bimaana alibl alutash, ngamia walikuwa na kiu kabisa, kila ukinywa bado unaona na kiu, tunataka tu, kila ukinywa unaona kiu, unataka tu. Hadha huwa maana alhim, shurba alhim, shurba alibil, ibil asha, walikuwa na kiu kabisa. Naam, yani la turwa, kila ukinywa unaona bado tu hajafika, haja nini, haja. Na taban kuna masala kwamba ngamia ana sifa kwamba kama ana kiu sana atakunywa maji, atapapia na atapapia. Na hivi ndio khita alivyofanya Khalid bin Walid ilipomjia amri kwamba ikifika barua yangu ondoka sehemu za Faris huku Iraq wakipigana, kimbilia kawai wenzako katika Ajnadin, katika Warumi kule wanapigana kina Muawiya bin Abi Sufyan na kina Yazid na kina Amr bin al-As na Abu Ubaida Amir bin Jarrah na wengineo, vikosi vyao viko kule na Warumi wengi. Sasa naambiwa kimbilia wahi kule. Khalid bin Walid anaambiwa wacha hawa, wacha sehemu za Faris. Sasa wakati mmoja wameanza vita Yamin kwenda Iraq kwa bilad Faris, na wengine kwenda nini, kwenda Rum, kuanza Palestine na Ajnadin hapa ndo Urdun na sehemu gani ndo alafu kuingia mpaka walipo Warumi wakati mmoja na wakati wa Umar Khattab. Na haya mambo yote katika miaka ya mwanzo, miaka 6 ya mwanzo, mambo yote yamekwisha. Subhanallah, super powers mbili wanapigana. Anaambiwa Khalid, ikifika barua hii mbio, kimbia na jeshi lako kawape msaada kule. Wakatoka wakapasua nini, wapi kwa wakapasua jangwa, lakini atasha al-ibil, amewaka kiu na kiu na kiu, alafu baadaye akawekea mapipa ya maji haya kunyweni, wanapapia tu, wanapapia, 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 ikawa maji yale kila wakienda masafa wanachinja ngamia, wanakinga maji, wanakunywa. Jinsi walivyokuwa na kiu njiani, hakuna maji katika jangwa ambalo halina maji. Alikuwa apite njia refu atachelewa, akikata mkato kuna mushkila huo, ndio watashindwa na maji. Na hii mfano umepigwa katika masala ya ushujaa na uhodari wa Khalid bin Walid. Khalid bin Walid namna gani kaweza kufikisha kikosi kwa wakati wake, na kwa ajili ya vita vya Yarmouk baadaye, Ajnadin alafu Yarmouk. Na walipofika njiani wakamaliza ngamia yote, subhanallah. Mwenyezi Mungu akatuletea maji pahala ambapo wale dalili wale wanaonesha njia wale wenyewe wale wanasema hapa hatujui kama kuna maji kabisa hapa, lakini Mwenyezi Mungu in tansurullah yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Subhanallah. Kwa hivyo ngamia ana sifa hizo, na mnyama mujtar, yani kwamba anaweza kuwa na chakula akakiweka akakificha, anapokuwa na njaa anakitoa tena kukidigest tena. Baadhi ya wanyama kama ngamia ni anazo kabisa. Fala yanzuruna al-ibli kaifa khuliqat. Hapo unaona mambo ya miujiza na Mwenyezi Mungu na magari alivyoumba ngamia. Basi kwa hivyo shurba al-him unapigwa mfano shurba al-utash, na ukienda alam tara annahum fi kulli wadin yahimun, maana hiyo him wakienda katika mabonde wana ashki na nini na kiu cha kutumia maneno katika imagination, katika kutunga mashairi yao. Alhim hapa inaleta maana hiyo. Subhana haim shadid al-atash kwa binadamu, rajulun himan au rajul haim, yani mtu akiwa na kiu kikubwa kabisa kupindukia ile al-atash yenyewe kiu cha desturi atash tu, huwa atshan, lakini unapokuwa maji kiu kweli, toka alfajiri hajanywa, katika jua lile atafuta maji, alikuwa katika kazi au sehemu hamna maji, siku anapopata maji hasa au Ramadhani katika jua kali na katoka sana nje, alifika magharibi hataki chakula, chakula tende moja anaweka chupa nzima ile lita unusu anamaliza, anaongeza mingine. Huyo sio atshan huyo.
Huyo rajulun haiman haim, nasema shurbal him. Tukitoka hapa tukija huyu binadamu ambaye alikaa anapinga kufufuliwa. Aya nyingine pia tunasema nini? Dhalika yawmun majmu'un lahu an-nas wa dhalika yawmun mashhud. Anaambiwa kwamba hiyo siku hiyo watakusanya watu na siku ya kushuhudiwa siku hiyo. Katika aya nyingine tunasema waqalu aidha kunna idhaman wa rufata inna lamab'uthuna khalqan jadida qul kunu hijaratan aw hadida. Tushakuwa nini? Tushakuwa nini? Mafupa. Aidha kunna idhaman wa rufatan, halafu nikavurugika vurugika vikatoka vipande vipande. Inna lamab'uthuna khalqan jadida, tutafufuliwa kweli kwa kiumbe tena. Na pia katika Naziati yaquluna aina lamarduduna fil hafira, tutarejeshwa kama tulivyokuwa mwanzo. Hafira bimaana kama tulivyo mwanzo. Waarabu wanasema rajaa fulan ala hafirati, rajaa fulan ala hafirati, yani idha rajaa haithu jaa, akarudi pale alipotoka. Nasema hapa yaquluna aina lamarduduna fil hafira, tutarejeshwa tena kwa binadamu kama mwanzo. Aidha kunna idhaman nakhira, baada ya kushakuwa mafupa yalokwishaoza, balia yamshaoza, yamshavurugika. Aidha kunna idhaman nakhira qalu tilka idhan karratun khasira, kurejea huko basi takuwa hasarani sisi kejeli hizo. Fa innama hiya zajratun wahida, ukelele mmoja tu, sayhatun wahida. Fa idha hum bisahira, hapo utashtukia katika sahira. Ikiwa kule kanat ila sayhatan wahidatan, fa idha hum jami'un ladaina muhdharun. Muda mrefu sana hiyo. Pop fa idha wao utaona hum wao jami'un wote kwa pamoja, ladaina kwetu sisi, muhdharun watahudhurishwa. Refu sana, maneno mengi, hata kutoka makaburini mpaka kufika ardhi al-mahshar. Hapa kaikata tu, fa inma hiya zajratun wahida fa idha hum bisahira, wakushafika jami'un ladaina muhdharun. Subhanallah. Kwa hivyo binadamu katika sura Taghabun, zama alladhina kafaru an lan yub'athu, wameyazumuna, wanajidai kwamba hawatafufuliwa. Zama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi, na hapa kwa Mola wangu, qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabbaunna bima amiltum wadhalika ala Allahi yasir. Ala Allahi yasir, jambo jepesi kabisa hilo. Waambie wale waliojigamba na kusema kwamba nini, lan yub'athu, qul bala wa rabbi, kwa kiapo sema bala, mtafufuliwa, wa rabbi, na wapa kwa Mola wangu mlezi. Ya mambo tarbia haya yanahusika kufishwa na kufufulishwa, haitaki wallahi ya rabbi mlezi, na ulezi wenyewe unataka process yote ile baina ya kufa na kufufuliwa na kukua na au sio? Kul bala wa rabbi latub'athunna, lam tashdid wa taqwiya na nini na nun shadda, la tub'athunna, bila shaka na kwa hakika mtafufuliwa. Kul bala wa rabbi latub'athunna, na kiapo bado bala wa rabbi shadidi usahihi wa jambo hili kwamba litakuwa kwa vitu vingapi vya kutilia nguvu na ushahidi kwamba mtafufuliwa. Kul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabbaunna, na kisha mtaambiwa kila kitu bima amiltum walfanya, wadhalika ala Allah yasir, jambo jepesi, jambo jepesi kabisa hilo, na litakuwa insha Allah kama alivyosema Mwenyezi Mungu. Haya, anasema wadharaba lana mathalan wa nasiya khalqa, ametupigia mfano, amesahau kuumbwa kwake. Ametupigia mfano na amesahau kuumbwa kwake. Na kisa hichi nakuja katika masala ya daraba lana mathalan, kisa cha Ubay ibn Khalaf, na riwaya nyingine inasema Al-As ibn Wa'il. Riwaya mbili zote zimepokewa Kwa uzito mmoja. Kwa hivyo hakuna akasema hiyo hakika ni Ubay ibn Khalaf au hakika Al-As ibn Wail. Huyu Al-As ibn Wail babake Amr ibn Al-As na Hisham mdogo wake Amr, Hisham ibn Wail, Hisham ibn Al-As, Amr ibn Al-As sahabi baadaye, yeye na Khalid ibn Walid wamesilimu wakati mmoja baada ya sulh Hudaybiyah, nafikiri katika 7 Hijri, alafu ndo akaanza kushiriki katika vita na vikosi vinavyopelekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakashika ujamadari wote wawili katika kazi wanazopewa, missions wanazopewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu babake Al-As ibn Wail alikuwa katika watu wakimtesa sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika Ubay ibn Khalaf ambaye nduguye Umayya ibn Khalaf ambaye ndio alikuwa Bilal mtumwa wake Umayya ibn Khalaf, naye penyewe Bilal ndiye aliyemua katika vita vya Badr. Huyu Ubay ibn Khalaf huyu ni mtu wa pekee aliyeuliwa na Mtume sasa. Mtu wa pekee ambaye nini aliyeuliwa na Mtume sasa. Mtume sasa katika vita 28 aliyoshiriki mwenyewe. Unategemea mtu yote kama ukiambiwa Khalid katika vita 28 kaua watu wangapi? Vita vita. Zile sifa za binadamu za ukimya na nini na huruma na nini za kaa pembeni. Inapokuja masala vita fi sabilillah, kutukuza Mwenyezi Mungu. Naam. Na aya inasema Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi nabii. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kufar ruhamau bainahum, wenyewe wenyewe rahma, lakini shadid 'ala al-kufar tarahum ruk'an sujada ila akhir aya. Kwa hivyo inapokuja masala kwamba huyu nani Ubay ibn Khalaf ni mtu wa pekee ambaye Mtume saa sallam aliyemua katika vita vyote 28. Yaani wewe kumbuka katika vita hivi mimi watu watano, mimi 10 au 15, kitu cha desturi. Hamza anapiga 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 mpaka upanga unakatika. Leta mwingine anapewa. Siku hiyo Khalid, Hamza. Wallahu wahid, mmoja wawili, kila mmoja sifa za mpaka panga 9 kazimaliza. Haujakaa ukatulia mpaka nini Saifu Yamani wanasema. Ndio tulie. Kwa hivyo Mtume sasa, hebu tazama rehema zake, hiyo shujaa wake wote. Najua kwamba yeye anakuwa mbele kabisa katika mstari wa mbele katika vita. Saidina Ali si ndio shujaa? Hakuna vita ikawa Saidina Ali hamna visa vyake, kila vita alivyoshiriki. Na alipoulizwa nani shujaa, watu wanasema Ali ibn Abi Talib. Shujaa nani kuliko watu wote? Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib, sikizeni, shujaa katika sote Rasulullah. Allahu akbar. Anasema idha hamiya alwatis kunna nahtami bi rasulillah. Mambo yanapopamba moto, yanapokuwa magumu, mambo mchafukoge, hakuendeki, maadui wametuzidi, kila mmoja anakaa nyuma Mtume sasa. Kuna idha hamiya alwatis, watis yani mambo yanapokuwa moto kabisa katika vita, kuna nahtami, tunachukua katika himaya, nahtami bi rasulillah. Na ndio watu walipokuwa wanakimbia hivyo, maneno haya yamesemwa katika vita vya Hunain, walipofanywa ambush kamini, wakawahi kujua wingi wao, aliposema lan nuhzam biqilla an qilla. Abubakar Siddiq juzi nilisema lan nuhzam an kathra, ni wakosa. Lan nuhzam an qilla, kwa kidogo tu, la illa hilo hatushindwi leo. Tuko yani kusema kwamba tuko wengi siku zote tunakuwa kidogo tunashinda kefu leo tuko 12,000. Wala yughni anhum, haijawasaidia kitu. Ukisoma aya wa yauma Hunain idha ajabatkum kathratukum, umeona tuko wengi na nini, hakusaidieni kitu, ila alipokuja rehema Mwenyezi Mungu walikimbizana, kila mmoja atafuta njia anakimbia, mpaka Mtume sasa na Abbas ana Rasulullah kadhib, ana ibn Abdul Muttalib, rudini rudini. Wakakusanyika tena, halafu akaenda. Sasa vita vilikuwa moto kweli. Saidina Ali apiga mfano hapo na magana alikuwa shujaa Mtume katika vita vya Hunain, mpaka aweza kuwarejesha tena, wakapiga mpaka mwisho ka ushindi kwa wao. Kwa hivyo huyu Ubay ibn Khalaf ndio alomwambia Mtume sasa, akakamata ufupa anaambia atazumu ya Muhammad, kwamba nini ya Muhammad, atazumu anna Allah yab'athu hadha, anavuruga anarusha vumbi la fupa hivi.
Qala sallallahu alaihi wasallam, naam, yumituka Allah thumma yab'athuka thumma yahshuruka ila an-nar, thumma yahshuruka ila an-nar, atakufisha Allah ikisha atakufufua, atakusanya katika pamoja na kukusanya katika yaum al-hashr, ikisha atakutumbukiza katika moto. Zikashuka aya wadharaba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi anshaha awwala marratin wa huwa bikulli khalqin alim. Kisa kingine, na huyo Ubay ibn Khalaf alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nitakuua wewe. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, ana uqatiluka insha Allah, mimi ndio nitakakuua. Na alipokuja akakutana akasema, aina Muhammad, aina Muhammad, napiga kelele, unakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, unataka kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam, aina Muhammad. Na alipokuja akasogea akasema, la najautu in naja, aina Muhammad, la najautu in naja, sijafuzu, sijaokoka ikiwa akiokoka Muhammad. Sasa kwa hivyo anamtafuta Ubay ibn Khalaf, anataka mubaraza face to face wapigane. Mtume sallallahu alaihi wasallam lazima fi sabilillah ishakuwa na kupigana lazima. Kwa hivyo akapata roho maanawia masahaba kwa Mtume sasa, nukanipe akachukua roho mkuki wa moja katika masahaba msamia lake, halafu kisha akamrushia, ikaja ikampiga karibu na shingoni, sio karibu na. Baada ya kumpiga, na wakati anakumbuka, wama ramaita idh ramaita walakinna Allah rama, wama ramaita idh ramaita walakinna Allah rama, uliporusha hujarusha isipokuwa Allah ndio alirusha. Wama ramaita nafi yanfi, وبعدين idh ramaita thabit, yani baada nafi wama ramaita idh ramaita, kama la ilaha illa Allah, hakuna Mungu vipi illa Allah. Kwa hivyo hapa walakin Allah rama. Kwa hivyo kurusha kwake bismillah, akamrushia akasema, wallahi qatalani Muhammad, kwa sababu kaniambia na huwa akasema ukweli, qatalani Muhammad, ameniua na akasema kweli. Law basakha alai Muhammadan ala wajhi, law angenitemea mate tu usoni mwangu la qatalani, angeniua. Akishasema wanaamini kwa kweli, sio kama wanakataa ati. Law basakha ala wajhi, angenitemea mate usoni basi la qatalani. Madha kasema na Mtume sasa anasema katika hadithi, ishtadda ghadhabu llahi ala rajulin qatalahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi sabilillah, inashtadi, inazidi ghadhabu za Allah kwa yule mtu ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam amemua katika sabila, fi sabilillah. Na hii ilikuwa fi sabilillah. Hadithi huyu nani huyu? Nasema nani? Ubay ibn Khalaf ambaye ni ndugu ya Umayya bin Khalaf. Na mwingine akasema Al-As ibn Wa'il. Al-As ibn Wa'il katika watu walipokusanya baadaye akatoa amri kwamba Al-As ibn Wa'il na fulani na fulani wauliwe. Jinsi alivyokuwa akimtesa Mtume sasa kwa maneno na kumwambia nitakuua, na kumwagia takataka za mnyama akishachinjwa zile takataka zote za tumboni, wanakuja akiwa anasali anamtupia kichwani, mpaka Bibi Fatma asikie mwanae anakuja kumsafisha, na yeye hainuki katika sujudi, anakaa vile vile. Subhanallah. Kwa hivyo tutasita hapa, kesho tutapitia tena kabla tuendelea mbele inshallah. Haya natosha kwa leo. Hadha Allahu a'lam. La ilaha illallah. Inshallah tunafika hapa.